Dominika ya 19 ya mwaka wa liturujia C. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Masomo ya Dominika ya leo ni kutoka Hekima sura ya 18 aya ya 6 hadi ya 9 na Waibrania sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya pili na 8 hadi 19. Na Injili ni kutoka Luka sura ya 12 aya 32 hadi 48. Nanyi jiwekeni tayari, kwa sababu hamuijui siku wala saa ajapo Mwana wa Adamu. Masomo ya leo ni juu ya makundi matatu: Wayahudi walioishi nje ya Palestina ambao tunawaita wa diaspora takriban miaka 100 kabla ya Kristo. Na kitabu cha Hekima ya Sulemani kiliandikwa kwa ajili ya hao, na somo la kwanza limetolewa katika kitabu hiki. Makundi kadhaa ya Kikristo yalikuwa yametoka katika Uyahudi, yalikuwa yanaishi miaka 40 baada ya kifo na ufufuko wa Kristo. Mfuasi wa Kristo ambaye jina lake halitajwi akiwaandikia barua ambayo inajulikana kama kwa Waebrania, ambapo somo la pili la leo limechukuliwa. Masomo yote matatu ya leo ni kwa ajili ya kuwatia moyo wa Kristo. Kundi la Wayahudi walioishi diaspora, kile kitabu cha Hekima ya Sulemani kiliandikwa kwa ajili ya Wayahudi hao waliishi nje ya Palestina, walijulikana kama Wayahudi wa diaspora. Hawa Wayahudi walikuwa wamesahau lugha yao ya Kiaramaiki na walikuwa wanazungumza lugha ya Kigiriki. Ndiyo maana Wayahudi waliobaki Palestina walichukua kitabu hiki si kama mojawapo wa vitabu vya Biblia, japo Kanisa Katoliki limevichukulia kama kitabu cha Biblia na kimevuviwa na Mungu miaka 1000 kabla ya kuwepo wa Protestanti. Wayahudi waliishi diaspora, yani nje ya Palestina, walichanganyika na mataifa mengine na kusahau imani yao. Ndiyo maana kitabu hiki cha Hekima kiliandikwa kwa ajili ya kuwakumbusha juu ya imani yao. Somo la kwanza linawakumbusha ile Pasaka ya kwanza ambapo Mungu aliwaua wa Misri na kuwaacha salama wana wa Israeli. Hii iliwafanya Waisraeli kusherehekea Pasaka ya kwanza kwa furaha, wakimla mwana kondoo waliyemchinja kama walivyoelekezwa na Yahweh. Katika kitabu cha Hekima, mwandishi anawakumbusha Waisraeli jinsi Mungu alivyowahuzunisha Wamisri kwa tendo lile lile la kuwapa uhuru Waisraeli kutoka Misri na kutowatumikia tena Wamisri. Mwandishi katika kitabu cha Hekima anafundisha Wayahudi wa diaspora kwamba ni upumbavu mataifa mengine katika njia zao potofu, njia zao za dhambi.
kuwafuata
Anawafundisha kwamba hekima ya kweli ni kufuata njia ya Yahweh kwa kuwa waaminifu kwa Mungu na Mungu aliye mwaminifu hutimiza ahadi yake.
Anawahakikishia kwamba maisha kuyaishi hapa duniani si kuwafuata wapagani wa dhambi waaminivyo. Ukweli Wayahudi hawakuwa na chochote cha kuonea aibu kwa sababu historia ya zamani ilikuwa imesheheni utukufu kuliko historia ya mataifa mengine. Ndugu zangu wapendwa, Jumapili iliyopita Injili ilituambia juu ya mtajiri mpumbavu ambaye alilimbikiza utajiri akasahau kulimbikiza kwa Mungu. Leo Yesu katika Injili kutoka Luka sura ya 12 aya ya 32 hadi 48 anatufundisha tuwekeze kwa Mungu na kesha katika imani. Fadhila ya imani ni muhimu sana katika uaminifu wetu kwa Mungu. Fadhila hiyo ni hekima ya Mungu, na Paulo mtume katika somo letu la leo anatuambia ni hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Uwekezo huu haupungui kwa sababu Mungu wetu ni mwenye haki na mwaminifu milele. Wapendwa, upendo wa Mungu hauna tarehe ya mwisho ya matumizi, kufanyika upya kila siku. Imani ya babu yetu Ibrahimu ilijikita katika kutazama na kutumainia ahadi ya Mungu. Imani inapaswa kudumu katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Kabla ya jambo lolote la kufanyika hapa duniani, ni lazima tujiulize kwanza kama ni mpango wa Mungu au la. Mpango wa Mungu daima unaleta mema, unatujengea udugu, ushirikiano, jitihada za kupatanisha, kuwasaidia wenye shida na mengi ambayo yanamtukuza Mungu na kututafajirisha kibinadamu. Ulimwengu wa leo haumpatii binadamu nafasi ya kuimarisha imani yake, yaani kuweka hazina kwa Mungu. Ni ulimwengu ambao unajitahidi kuondoa moyo wa mwanadamu kutoka kwa Mungu na hivyo kumuondolea paji la imani. Mwisho wake ni kumtenganisha na mwanadamu na wanadamu. Cha ajabu ni ulimwengu ambao unawatambua wenye mali na wasio nayo, wenye kipaji hiki na walionyimwa, wenye karamu hii na wenye karamu ile, na hivyo kuwatenga kwa namna fulani. Kwa kweli haya si mapenzi ya Mungu, yanatuletea balaa badala ya baraka. Wapendwa, kuwekeza kwa Mungu kunadai uendelevu na uaminifu, upendo kwa Mungu na kwa jirani, na kukwepa upendo ule wa nipe nikupe ambao ni wa ubinafsi. Tujitajirishe kwa Mungu kwa sala, tafakari ya wema wa Mungu ndani ya mioyo yetu. Tutunze uhusiano wetu na wenzetu. Tuendelee kukesha kwa kumtumainia Mungu na kutenda matendo ya huruma, kwani hatujui siku wala saa atakapokuja mwana wa Adamu. Na mwisho sasa, tumuombe Roho Mtakatifu ambaye ndiye hekima ya Mungu na ndiye anayetufundisha Ubatili wa kutegemea mali ya ulimwengu huu na kutowekeza kwa Mungu. Pia ndiye anayetuelekeza tumtegemee Mungu na kuendelea kumwabudu daima, na mwisho kuendelee tupate baraka zake na tuendelee kupata neema ya kukesha hadi siku atakapokuja. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumshangilie Maria,